Tamu ya penzi yageuka shubiri. Watu wanne wa familia moja akiwemo mama, baba na watoto wawili wamekutwa wamekufa ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Kibumbe, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, huku chanzo cha vifo hivyo kikielezwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Mbeya anayo taarifa zaidi.
Wakati matukio ya mauaji ya familia moja yakiendelea kuongezeka wilayani Rungwe, kisa hiki kimekuwa kichungu kwa familia ya Mtambo baada ya wawili hawa kuwa katika mgogoro wa kimapenzi, wote wakiwa walimu wa shule za msingi. George Mjaka ni dada wa marehemu, mke aliyekuwa akifundisha shule ya msingi Ikuti, Fortunata Abraham George, ambaye anasimulia chanzo cha mauaji hayo.
Maiti nne, watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia humo ndio tulikuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi madawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale. Hivyo. Ila before kabisa tulikuja huko tukaangalia kwamba kuna harufu ilikuwa inatoka before. Baada ya kwenda polisi kurudi tukagundua kuna harufu inatoka, tukavunja mlango. Maana leo tupa ruhusa kuvunja mlango ni polisi, go ahead. Ilikuwa hivyo.
Na kutokana na mauaji ambayo sasa hivi yanaonekana yanaendelea ya kutisha, ninaomba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kila kwenye mahali ambapo kuko na mikusanyiko, iwe makanisani.
Diwani wa kata ya Kiwira Michael Mwamwembe pamoja na Ulimboka Mwakenja, mwenyekiti wa kitongoji cha Kibumbe, wanazungumzia mauaji hayo na kutoa rai kwa jamii.
Inaonekana ni migogoro ya ndoa kwa taarifa ambazo zipo kwamba kuna migogoro ya ndoa ambayo wamesumbuana muda mrefu. Tukio la juzi migogoro ya ndoa, tukio la leo migogoro ya ndoa. Sasa kuna kila namna sasa nafikiri ya kuliona ili swala kiu serious zaidi serikali pamoja na kijamii.
Mara moja uangalie kwenye tukio hili wapi. Basi nilitoka nyumbani mimi moja kwa moja ndio kufika hapa kuja kuangalia, kuchungulia dirishani. Sikuingia ndani, nikachungulia dirishani. Kuangalia nikakuta kweli anaonekana maiti.
Mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anei anatoa onyo na rai kwa wananchi kutochukua maamuzi kama hayo yakiwepo ya mauaji ya kishirikina.
Kujitoa uhai ni jambo moja gumu sana, lakini watu wanajitoa uhai na hili limekuwa kubwa sana. Kwa upande wa serikali tutafanya utafiti tuone ni namna gani ya kuweza kupambana na janga hili, kwa sababu janga hili ni kubwa. Changamoto binadamu tunazimaliza, sawa ndugu zangu, lakini kwa kuamua namna hii, kwa sababu huyu sasa angalia, kaua watoto wasio na hatia, malaika wa Mungu, inaumiza sana, sawa ndugu zangu. Na mimi niwaombe, kuna changamoto nyingine ambayo ipo ya kujichukulia sheria mkononi.
Baadhi ya majirani wakazungumzia tukio hilo na kusema wivu wa kimapenzi umeongezeka ndani ya jamii.
Rai yangu kwa wananchi, mambo kama haya yasitokeze tena, si jambo jema, ni jambo baya. Hata kama mmekorofishana ndani, uongozi upo, mabalozi wapo, wenye viti wapo, hata majirani wapo.
Kama matokeo kujirudia rudia, inawezekana labda sio, labda tukazane maombi, kwa sababu limekuwa kama pepo sasa. Kila siku ndani ya mwezi huu karibu matukio manne matano.
Naona ni mapenzi yaani ndani ya ndoa, kwa vile walikuwa hawaishi wote wawili sehemu moja.
Adolf Mbata, TBC.